Mwalimu, heshima yako.
Nashukuru. Habari ya kazi?
Salama kabisa, pole na majukumu, lakini kidogo tuchambulie mchezo wa leo, mchezo ambao umecheza Tanzania Prison dhidi ya Simba.
Ni mchezo mzuri, ilikuwa mchezo mgumu kwa sababu unajua ni raundi ya mwisho. Kwa hiyo kila timu inajaribu kutafuta alama ambazo zitawasaidia kubaki kwenye nafasi nzuri. Tunajua Simba ana pressure ya kutaka kwenda kwenye usukani wa ligi akiwa anafukuzana na mtani wake, na tofauti ni wastani wa alama zilizobaki ni mechi moja, kwa maana alama 45 sasa ana 46 ambazo bado zinamfanya aendelee kubaki nyuma kidogo ya Yanga. Tanzania Prisons nafasi ya 10 alikuwa na alama 27, kwa hiyo kupata alama 3 leo ingekuwa inamsaidia kusogea zaidi na awe na uhakika kuingia kwenye 10 top au kwenye the best 10 ili aweze kuwa na uhakika sasa wa kumaintain hiyo nafasi. Lakini kubwa ni kwamba mechi leo ilikuwa na discipline sana, ilikuwa ni ya nguvu sana. Tanzania Prisons tunawajua na philosophy yao ya mpira gwaride, na kweli wameonyesha kwamba mpira ni gwaride, kwa sababu licha kwamba mchezaji wao Jumanne Fadhili alitoka mapema, lakini unaweza ukaona kwa namna ambavyo ameweza kukava ile gap ya mchezaji wao mmoja, kwa amecheza pungufu zaidi ya dakika 75, lakini bado ameweza kucheza mpira mkubwa, mpira wa nguvu wa kutosha, na wakiwa hawakati tamaa. Na Simba unaweza ukaona wamepressurize sana mpaka dakika za majeruhi ndio wamekuja kupata bao. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mechi ambayo ilikuwa na ushindani wa kutosha sana, lakini kwa vipindi vingi au kwa sehemu kubwa ilikuwa ni mechi pia inaburudisha, ilikuwa ni entertaining football. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri ambayo inaonyesha kabisa kwamba kila timu ilikuwa na malengo ya kutaka alama 3.
Tuliona raundi ya kwanza Tanzania Prison ilipata pointi 3 mbele ya Simba katika uwanja Nelson Mandela, lakini raundi hii ya pili wametoka suluhu. Unadhani kwamba kocha Didier Gomes katika sababu yake ambayo ameifanya leo ya kumuingiza Morrison haikuleta mafanikio ndani ya kikosi cha Simba?
Sijui alikuwa na mipango gani ama alikuwa na match plan ipi. Unajua mwalimu anakuwa na match plan. Sisi tunachoona ni game management, yani wanapo manage mchezo ndio unaweza kujua mwalimu anafikiri nini. Lakini nafikiri siri kubwa ya mwalimu Gomez alitaka kuongeza eneo la ushambuliaji liwe na watu wengi, lakini akiwa anamuongeza mshambuliaji kutoka pembeni, lying midfield ama wide midfield ambaye ni Bernard Morrison. Lakini unaweza kuona alimuingiza Bocco asaidiane na Kopa Mugalu awe na typical strikers kwa ajili ya kuipush nyuma backline ya Tanzania Prisons, lakini kuwa na faida ya mipira ya hewani, kwa sababu Mzamiru alianza kama inside 10, alikuwa hawezi kwenda na style ya uchezaji wa backline ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo alimweka Bocco ambaye ni mzuri, na umeona kuna mahali kadhaa alipokuwa anapata mipira pembeni, crosses nyingi alikuwa anaweza kucheza, lakini bado kwa sababu ya uwezo mzuri wa backline ya Tanzania Prisons, maamuzi ya haraka, determination na kufika kwenye miguu ya wachezaji wa Simba, bado ikamfanya Simba au mwalimu Da Rosa asiwe amepata faida sana ya mabadiliko. Lakini pia kuna mechi na mechi. Unajua Bernard Morrison, mechi kama hii kwangu mimi nilikuwa nafikiria kwamba kwake isingeweza kuwa ni nyepesi, kwa sababu Bernard Morrison mchezaji ambaye hataki harassment. Sasa ukimgusa Bernard Morrison mara nyingi ni mchezaji anaye lose control, anaye lose temper. Kwa hiyo mechi hii kama angecheza muda mrefu huenda ingemshinda. Sababu wachezaji wa Tanzania Prisons wanataka wachezaji ambao yani opponent awe mvumilivu sana. Vinginevyo kama mchezaji ambaye unakuwa na hasira za hapa na pale, tunaita emotional stress, mara nyingi unaweza kujikuta unatoka mchezoni. Na bado unaweza ukaona Morrison anakuwa na impact kubwa sana na mipira aliyoipeleka mbele, kwa maana direct play haikuwa mingi kivile. Lakini nafikiri ni mwalimu baada ya kuona walivyo smart Tanzania Prisons akaona apeleke mtu mwingine ambaye ni fresh, kwa sababu ya kubalance ile energy ambayo Tanzania Prisons walikuwa wanaonekana wako vizuri sana kwenye energy.
Mwisho kabisa mwalimu, tarehe 16 Machi Jumanne, Simba anakutana na Al Merrikh katika uwanja huu huu. Unadhani kwamba katika mchezo uliopita walitoka suluhu ya bila kufungana, mchezo huu unaona utakuwa na ushindani wa aina gani kutokana na kule ambavyo walicheza?
Utakuwa ni ushindani mkubwa. Unakumbuka kwamba ni mechi ambazo zinakwenda kumaliza makundi, na El Merreikh ni timu ambayo iko chini kwenye msimamo wa kundi, Simba akiwa juu, lakini bado AS Vita na National Al Ahly wana nafasi wote sawa, kwa maana kwamba yeyote atakayeshinda mechi inayofuata atakuwa anamkimbilia Simba kwa karibu sana, kwa sababu wanatoka wawili kwenye kundi. Kwa hiyo mechi za mwisho zilikuwa na pressure kubwa, kwa sababu kila mmoja angetamani kwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini kibaya zaidi ni kwamba Simba advantage, Simba atatumia home ground advantage kucheza mechi na El Merreikh ya nyumbani, na najua amekuwa na utamaduni fulani wa kushinda mechi Mkapa hapa au Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri, lakini mechi ya El Merreikh ya iliyopita ya last week tuliona ilikuwa ni tofauti na walivyocheza kwenye mechi zilizotangulia. Walionekana kuwa imara zaidi, kukaba sana, na hiyo inaonyesha kabisa kwamba wana uzoefu mkubwa kwenye mashindano. Unajua mashindano haya yana siri zake nyingi, lakini uzoefu unatuonyesha kwamba kwenye group stage unachohitaji zaidi ni kupata alama ili uweze kupata faida ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya ushindani sana endapo Simba watacheza kwa juhudi kubwa, na bahati nzuri leo wamepata bahati kucheza na Tanzania Prisons. Nafikiri kwa Simba ilikuwa ni mechi moja nzuri sana kujiandaa kwenda kwenye mechi na El Merreikh.
Shukrani.
Asante sana.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.